Meli hii iliweza kufika Mbamba Bay hiyo tarehe 1 asubuhi, na tumekwenda vizuri tu na hatukuwa na tatizo lolote, ni kwenda na spidi nzuri tu na tukawahi kufika hiyo asubuhi saa 2 kama na nusu Mbamba Bay. Meli ikashinda pale, ikafanyiwa servisi zake ndogo ndogo kama kawaida, na kesho yake tarehe 2 ikaondoka Mbamba Bay kuanza safari ya kurudi Kiwira, na tumeondoka pale kwenye saa 5 hivi, tukaanza hiyo safari, tukapita vituo kama vitatu, na tulipofika Liuli, tukatoka Liuli tukaenda Njombe, Njombe tukaenda Mkili. Tumeondoka Mkili tunakwenda kituo kinaitwa Lundu. Hapo katikati ndio ikatokea hiyo breakdown. Nikashtukia tu injini moja imezima ya upande wa kushoto. Basi baada ya hapo ndio chief engineer akaenda akacheki na kugundua kwamba imetokea tatizo na ile imepasua block.
Hii meli ya MV Mbeya 2 ikikaa kwenye maji imekaa sana miezi mitatu, miezi miwili. TPA kwa kushirikiana na wizara ni vyema tukakaa pamoja na mkoa tukashirikiana tuweze kuona ni nini tatizo lililopo kwenye hizi meli, hasa sasa meli ya MV Mbeya 2 na meli hizi zingine MV Njombe na MV Ruvuma zifanye kazi. Sasa hapa bima wamekagua, watakaa tena miezi mitatu, hakuna kinachoendelea. Mimi niwaombe sana nyinyi wenzetu wa TPA pamoja na Wizara ya Uchukuzi tusaidiane hili jambo liishe. Kama kuna tatizo, hili meli zina tatizo zingine za ndani, tumjulishe Mheshimiwa Rais ili aunde timu maalum ya kuja kuzifuatilia hizi meli, tupate majibu ya uhakika ili ziweze kufanya kazi. Vinginevyo serikali inatoa hela nyingi, tunatengeneza meli hii MV Mbeya 2 inafanya kazi siku mbili, imepasua injini. Tuna meli ya MV Njombe toka mwaka jana mwezi Septemba, tena ni mwezi wa mimi nimefika hapa mwaka jana tumekuta bado zimepaki. Itakuwa Septemba 2020.
2021.
2021 mwezi wa 9, maana yake ndio imefanya ruti hii moja au mbili. Maana yake ni kwamba mwaka 2021 mwezi Septemba wamefanya safari hii moja, wamekwenda wamerudi, wamepaki, wamerelax, hakuna kinachoendelea. Lakini pia hata hii meli ya MV Mbeya 2 imefanya ruti zake kama miezi mitano, si ndivyo? Baada ya miezi mitano ikanusulika pale kupata madhara makubwa pale Matema, tukairudisha tukaipaki hapa. Wametengeneza, tumekuja hapa tumeanzisha tena ruti zile zianze safari tarehe 31, tukasherekea kabisa hapa, lakini ndani ya muda mfupi injini imepasuka. Ni vema Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi wakaweka timu maalum ikaja kufanya investigation namna ya ufanisi wa hizi meli. Vinginevyo hapa serikali imepata hasara. Maana tumeleta hela nyingi, tumetengeneza meli, meli zenye hazileti tija, wananchi wa Kyela wanapata shida, wananchi wa Njombe wanapata shida, wananchi wa Ruvuma wanapata shida, bandari tumejenga, meli hazifanyi kazi. Lakini tuna relax, tunakaa ofisini, tunanyuka tai, tumetulia, tunasema kazi inaendelea. Inaendeleaje hapa? Inaendeleaje hapa? Wenzetu tushirikiane, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, lakini pia wenzetu wa TPA, wenzetu wa TASAC wanakuja kukagua meli, wanathibitisha inafanya kazi, ndani ya siku mbili imevurugika. Lakini wakati huo huo wenzetu wa bima nao NIC nao wamekuja kukagua hapa. Tunawataka wenzetu wa bima wamalize ripoti yao haraka ili tuweze kupata majawabu ya uhakika kuhusiana na hizi meli. Sisi hatuwezi kukubali meli hizi zisifanye kazi. Yani haiwezekani. Yani hilo haliwezekani. Kaeni huko wapi sijui, mkae mjadiliane hizi meli zifanye kazi. Vinginevyo kila siku nitakuwa nafika hapa na kuja kufuatilia kuona meli zifanye kazi. Wananchi wa Mbeya, Kyela, Rungwe wanataka kusafirisha ndizi kupeleka Ruvuma. Wanataka kupeleka saruji kupeleka Ruvuma kutokea Mbeya Cement. Tunakosa uchumi, yani tunashindwa kufikiria. Sasa meli zinakaa pale. Jamani, mmeziona hizo? Zimepaki tu. Lakini sio kama mizigo hamna, tunataka faida kubwa. Sasa kwa nini msiunde kamati kadogo kakafuatilia kwanza? Tuna calculate pale gharama za usafiri shilingi ngapi, mafuta tunatumia kiasi gani? Je, tukipata shilingi mbili mbili ni hasara? Sio hasara. Pelekeni maji kwenye meli, kwenye maji zianze kazi. Lakini unasema tu tumejenga bandari ya Kiwira, tumejenga bandari ya Itungi, tuna bandari siku 10 na ngapi ndani ya Ziwa Nyasa zinafanya kazi. Kazi haifanyiki huku.
Sisi tunaomba hii kazi iweze kufanyika. Mimi siko tayari niwe sehemu ya kumhujumu Mheshimiwa Rais, kwa sababu haiwezekani meli hizi ziendelee kupaki hapa. Hii ya MV Mbeya tu inajulikana kwamba imepata itirafu, lakini hizi zingine kila siku tunasema kuna mizigo kutoka Malawi, kuna mizigo kutoka wapi, kuna mizigo kutoka wapi. Tunawataka TPA wafanye kazi iliyokusudiwa kwenye bandari ya Kiwira na bandari ya Itungi. Sisi hatuna maneno mengine, tunataka hizi meli zifanye kazi. Vinginevyo tunaleta haya machuma yanapata kutu haya. Mwisho wa siku tunakuwa tumetumia zaidi ya bilioni ngapi, meli hazifanyi kazi. Haiwezekani. Sisi huku tuko huku, tuna wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, na hili swala tunalipeleka kwenye kamati ya usalama ya mkoa. Tutajadili, tutampelekea Mheshimiwa Rais, kwa sababu wengine sisi hatuna mamlaka nao. Tutapata shida tu huku chini kila siku. Mheshimiwa Rais akifika hapa, cha kwanza atasema mkuu wa mkoa amechukua jukumu gani? Mimi kila siku nafika hapa. Mimi sio mjinga. Nakuja hapa ninachotaka hizi meli zifanye kazi. Kila siku nakuja hapa. Tumeandaa hapa, tunasema basi tengenezeni mpango kazi. Leteni ili tuweze kuangalia kwamba kama kuna shida tuwaite wenzetu wa Malawi, wana bidhaa gani tuweze kuzifanya kazi. Lakini hakuna mpango kazi ambao unakuja kutoka TPA wenzetu. Tuungane kwa pamoja, hizi kazi ni za kushirikiana. Huwezi kufanya kazi peke yako.